Je, kesho tarehe 7 Julai inaweza kuwa siku ambayo Kenya itaandika historia nyingine? Je, mtu anaweza kuamka asubuhi na kuelekea State House bila mwaliko? Na wakati baadhi ya Wakenya wakitangaza Saba Saba kuwa siku ya likizo ya wananchi, wengine bado wanasimulia maumivu yao wanayosema waliyapitia baada ya maandamano ya Juni 25. Lakini wakati haya yote yakitokea, Rais William Ruto naye ana ujumbe tofauti kabisa kwa taifa. Leo tutapitia matukio haya kwa mpangilio, tukiona namna tukio hili linavyounganika na kwa nini Wakenya wengi wanaamini Saba Saba ya mwaka huu inaweza kuwa tofauti kabisa. Tuanze na simulizi ambayo imewashangaza wengi mitandaoni. Content creator maarufu Papa TV amesema amejiwekea lengo ambalo wengi wanasema haliwezekani. Anasema watu duniani wameweka rekodi mbalimbali, lakini yeye anataka kuweka rekodi yake mwenyewe ya kwenda kumuona rais katika State House bila mwaliko rasmi. Cha kushangaza zaidi, anasema safari hiyo ataifanya live kupitia mtandao maarufu wa TikTok ili kila mtu ashuhudie kinachotokea.
State House mimi ndo nimeamua kuenda. Na ndo niende State House, niko na sababu zangu. Si unajua mimi ndo nimesema.
Wewe ndio umesema vizuri sana.
Hakuna mtu ameniambia. So tarehe 21 ndo naenda State House.
21 of July.
Si ndio? Si nilisema hivyo?
Ai, kabisa.
Na ndio Wakenya waniamini. Lazima niende. Na kitu kingine ningependa niseme hivi, watu wamevunja rekodi bwana hapa Kenya. Omanyala alivunja 100 meters.
100 meters.
Si ndio?
Yes.
Huyu mwingine sijui nani, sijui Kipchoge akavunja yake ya mbio. Bado, si ndio?
Yes.
Alafu kuna huyu mwenye amehagi mti juzi hapa PS amevunja rekodi.
Kale Muthoni. Yes.
What about me? Rekodi yenye mimi naweza ona, naweza vunja na watu wakuona nikumbuka maisha ni hiyo kwenda State House, na nisipopata President William Samoei Ruto nitakunya kwa mlango wa State House.
Date 21.
Hiyo mimi nilisema hivyo.
Wallahi.
Na niko serious. Na by the way, na nataka tu niambie wa Kenya, hiyo siku nitatoka itakuwa saa 2. Nitaanza one by one nikitembea na miguu zangu kutoka penye nakaa. Na nitakuwa live TikTok. Kenya mtanisupport nayo. Mtakuwa mnanunua tu bundles peke yake. Sitaki kitu kingine. Hata sitaki maji. Mnunue tu bundles mhakikishe live ijaanguka muone nikiingia State House. Na watu wenye watakuwa pale wameweka ulinzi, msijaribu kunizuia. Because mimi nataka nikae na president chini tuongee, nimwambie nini inanisumbua. Sababu nimekutusi president hausikii first. Nimeimba mawimbo hausikii. Mbona nisikuja hapo? Nakuja State House. Na usipokuwa hapo nitakuni hapo, utaruka kwa mafi yangu ukiingia kwa ofisi yako. Hivyo tu, sina lingine.
Lakini simulizi haikuishia hapo tu. Siku chache baadaye, Papa TV alirudi tena na ujumbe mwingine. Safari hii alikuwa akimkumbusha rais kuhusu ahadi yake ya kufika State House. Anasema amewahi kujaribu njia nyingi ili ujumbe wake umfikie rais, hata wakati mwingine kutumia maneno makali, lakini bado hakuwahi kupata majibu. Ndio maana sasa amesema badala ya kusubiri mwaliko ataenda mwenyewe.
Mr. President, Mr. President, usisahau ni tarehe 21 ndio nilimesema nitakuja State House. Usiseme ati oh, sikukupea sikubook appointment. So tarehe 21 ndio nitakuja State House, na iwapo utakuwa vile ambavyo nilikuwa nimesema nitakunya kwa mlango wa State House, na ni tarehe 21. Na Wakenya najua mnasikiza hii video. Nitatoka live na nitaenda mpaka State House, na mimi mwenyewe ndo nimesema, because nataka nikiongea kitu nafanya, nikiambia Wakenya nitafanya kitu fulani nafanya. Wengine wanasema ati oh, Papa TV una risk life yako. No. President nimejaribu kwa njia zote mpaka nipatane naye hivi imeshindikana. Nimemtusi, nimemuimbia mawimbo, nimefanya ni sasa kenye kimebaki ni ninataka kuenda State House nione kama sitafaulu kumpata. Na ninasema hivi mbele ya Wakenya wote, nimesema ninaenda State House tarehe 21 na I'm serious because nimejitolea. Iwapo mnataka kunidhulumu ama nini, hata kama mtanipeleka sijui kotini mara ni mjue nilisema. Na mimi sina ubaya, nataka tukae chini na William Samoei Ruto tuongee, kuna mambo yanafaa nizungumze na yeye. Tarehe 21 nakuja State House, na iwapo nitakukosa President William Samoei Ruto, nitahakikisha umeruka kwa mafi yangu, nitakunya kwa mlango na uruke kwa mafi yangu. Yes, sio mchezo, I'm serious. I'm coming for you because I need to talk with you. Hey, lazima utanisikiza. Mimi ni Mkenya bwana. Mimi ni Mkenya na lazima utanisikiza. Ninakuja kuongea na wao na wewe. Niko na mambo ya muhimu sana nataka tutengeneze na wewe. Iwapo tutaelewana basi tufanye kazi. Unasikia mzuri? Ninakuja kuongea na William Samoei Ruto tarehe 21. Wakenya mnisupport. Nitakuja. Na nisipompata, na usiseme ati oh, sikukuambia, nimekupea muda mrefu sana. Hiyo siku niwekee, ni yangu mimi na wewe. Nisikiza kwa makini, narudia mara ya mwisho, nakuja kukuona William Samoei Ruto, na usipoonekana hapo hiyo siku nitakunya kwa mlango, utakuja kuruka kwa mafi yangu kwa mlango ya State House. Yes.
Na wakati baadhi ya wananchi wakizungumzia safari ya kuelekea State House, kwa upande mwingine kulikuwa na mjadala mkubwa kabisa. Baadhi ya wanaharakati walifika kwenye kipindi cha televisheni cha moja kwa moja na huko walitoa kauli iliyozua mjadala mkubwa. Wakasema kwa mtazamo wao ni kwamba tarehe 7 Julai inapaswa kuwa siku ya wananchi na hata wakaitaja kuwa public holiday. Lakini kwa nini wanasema hivyo? Hebu tusikilize hoja zao.
The 7th of July 2026 will be a public holiday.
Nani amesema?
Tumesema.
I have said I have
Nani amesema?
We have said Jeff.
it, Jeff. I have said it.
We have said.
and All Kenyans.
We have said it is a public holiday.
We have already declared a public holiday. Nothing will be going on in this town, Jeff.
Yeah, I will come.
Kwa hivyo tusikuje kazini.
I can promise you.
Don't come.
Wewe lazima ukuwe Hiyo kazi inaendeleza hiyo Saba Saba.
You must come. You are our eyes. You are our eyes.
Kila mtu akae nyumbani, na kama unatoka utoke ukuje kwa street, tuende pale kwa kupeleka petition ya kusema extrajudicial killings must end, abductions and enforced disappearance must end, and we must be very clear that the struggle is not over. The oppressed poor people of this country must come together and capture political power.
And Jeff, you have asked if we will be there.
Yes.
Already we have confirmed our attendance. We are four of us. There are some many Kenyans outside there who will.
Lakini nyuma ya kauli hizi zote kuna simulizi ambazo zinaendelea kugusa hisia za Wakenya wengi zaidi. Baadhi ya wanaharakati pia walisimulia kile walichosema walikipitia baada ya maandamano ya Juni 25. Walielezea jinsi walivyochukuliwa kwa nguvu, walivyohofia usalama wao na namna tukio hilo lilivyobadili maisha yao. Hizi ni simulizi zao.
This is how I was abducted.
Yes.
And this is very painful, Jeff. We were arrested in broad daylight by men ambao wamejifunika. But among them there was a police officer ambaye alikuwa amevaa uniform na jaji mask. Na alikuwa anakaa Msomali Msomali, oria oria hivi.
Plain clothes.
Yes, no, uniform.
Uniform.
Tukawekwa kwa lori. Tukapelekwa Central. Tulipofika Central, polisi wawili walishuka hapa kwa, because there were around like 10, like 8 police officers. Wawili wakashuka na wakaenda wakapatana na ile polisi ambaye alikuwa amekaa kwa passenger seat hapo mbele ya lori. The police officer hapo mbele alipiga simu. Akaongea na mtu hapo. Then they went back to the lorry. Lori haikuingia ndani ya police cell. The CCTV cameras can show. Wakaenda Parklands. Hii lori ilienda Parklands na haikuingia ndani. Now one officer hapa nyuma alishuka. Na ile officer ambaye alikuwa mbele kando ya driver kwa passenger seat pia akashuka. Tena wakapiga masimu for like around 3 minutes. It was a bit long. Then wakarudi tena kwa lori. Lori tena akachomoka. Hii lori imeendeshwa for almost half an hour. Huyu Muteti ndiye akauliza tunapelekwa wapi? The last message Muteti alituma akaambia macomrades ni tunashuku ni kama tuko Naivasha Road ama wapi?
Yeah, something like that.
Tunashuku ni kama tuko Naivasha. That's the last message that came out. Now I started asking these people, mnatupeleka wapi? And it is a nani? Tunamuita Jomo Kenyatta Junior ambaye aliuliza mnatupeleka wapi? Mnaenda kutuua? Jomo Kenyatta alipigwa mpaka tukajoin kumrescue ndani ya lori.
Mlikuwa kama wangapi?
As we were six.
Six.
Na huku mjadala ukiendelea, swali jingine likaanza kuulizwa. Je, polisi wanapaswa kuwa upande wa kisiasa au wanapaswa kubaki neutral wakati wote? Katika mahojiano ya moja kwa moja, Seneta wa Kisii Richard Onyonka aliulizwa swali hili na haya ndio majibu yake.
A state organ, security organ starts to take sides, whether it's individual or not, how then do they respond to such situations?
Yes. I can tell you this. They are human beings.
Fine, they are.
If I have a police officer telling me, Onyonka, we are one term, and is not perpetrating violence and is not injuring a person who's two term, I have no problem with that. He is free to be democratic. He is free to make his argument.
But there's another officer who will say they are two-term.
Yes.
How are they supposed to behave?
He is supposed to follow the law. Your democratic right to be two-term doesn't stop you from arresting a thief who's stealing from somebody who's one term.
This argument that a police officer, because the government exists and the government is the one which gives police officers salary, and therefore police officers are supposed to be hired and told how they have to punish anybody who's against the government. We are not against the government intending to overthrow the government. We are against the government because it's a democratic right to discuss issues affecting Kenyans, because our constitution allows me as a senator to oversight government. And if I say, I mean, look at the Daily Nation today. What is it? People
Lakini wakati mijadala yote ikiendelea kwa upande wa serikali, Rais William Ruto alikuwa na ujumbe wake kwa wananchi. Aliwataka Wakenya kumpa nafasi ya kufanya kazi na akasisitiza kuwa yeye ni mtu wa maombi. Hebu tusikie alichosema.
Mimi nilikuja hapa nikaomba kura zenu. Mnakumbuka? Mliniona nikiomba kura zenu? Si nilikuja hapa Embu nikaomba kura. Nikakuja hapa kanisani nikaomba kura. Nikawaambia mniombee. Si mkanipatia kura zenu ama? Mimi nasikia kuna watu wengine kwa majivuno na kiburi wanasema mimi sijakuja kuomba kura Embu, ati wao ndio waliniombea. Mimi nauliza nyinyi watu wa Embu, mlinipigia kura, si ndio? Kwa sababu nilikuja kuomba. Ama? Si nilikuja kuomba kura hapa? Mkanipatia? Na tulikubaliana vile tutafanya kazi pamoja. So watu watulize boli na kiburi wapunguze. Na hiyo madharau wako nayo wapunguze. Mimi nilikuja hapa nikaongea na watu wa Embu, mnanijua, mnanielewa, na kuna kazi tulikubaliana na nyinyi. Na kazi hiyo tulikubaliana na nyinyi, ikifika mwaka ujao tutakuja kusahihisha hiyo kazi. Si kutakuwa na mtihani mwaka ujao? Si kuna yale maneno tulikubaliana ya kilimo? Yes. Mimi niliwaeleza tapunguza gharama ya mbolea. Mnajua bei ya mbolea saa hizi. Niliwaambia nitasimamia vizuri maneno ya kilimo. Bei ya kahawa sasa imefika 140 ikielekea 150. Ni kweli ama si kweli? Tulikubaliana maneno ya majani chai tutaipanga vizuri. Niliwaambia tutapanga vile watoto wetu watasoma. Kufikia sasa, pale nyuma tulikuwa na matatizo makubwa ya elimu. Hatukukuwa na walimu ya kutosha, university ilikuwa na matatizo, hatukukuwa na madarasa ya kutosha. Ndani ya miaka 4 nimeajiri walimu 100,000. Tumeongeza pesa ya watoto wetu kusoma kwa university. Tumejenga madarasa 23,000. Kwa budget ambayo nimesign wiki 2 iliyopita, pesa ya elimu imeongezeka kutoka bilioni 500 mwaka wa 2022 mpaka bilioni 784 mwaka huu. Kwa sababu mimi ninaamini hatutaki mtoto hata moja Kenya akose nafasi ya kusoma. Kwa sababu elimu ndio inatupatia usawa. Watoto wa taifa letu la Kenya wote watakuwa sawa wakipata elimu. Na ndio tumeajiri walimu, tumeongeza madarasa, nimeweka pesa ya kutosha kwa ma university. Leo nimeshuka pale university ya Embu. Kuna mjengo hapo ilikuwa imekwama miaka 15. Hiyo mjengo leo nimepitia hapo, ni mrembo sana, imekamilika. Kwa sababu ya new funding model tuliyoweka kama serikali kuinua mapato ya universities zetu. Leo hapo hapo Embu University tumeweka pesa milioni 800 ya kujenga hostels ya watoto wetu wa university. Watoto 1,500 watapata mahali ya kuishi hapo katika university yetu.
Kwa hiyo Wakenya, haya ndiyo mambo yanayoendelea kuelekea Saba Saba. Kuna wanaosema ni siku ya kihistoria, wengine wanasema ni siku ya kawaida, kuna wanaotangaza safari ya kuelekea State House, kuna wanaosimulia yaliyowapata baada ya Juni 25, na upande wa serikali unaendelea kusisitiza wananchi wawapatie nafasi ya kazi kuendelea. Lakini swali kubwa linabaki, kesho unaiona Saba Saba itakuwaje? Niachie maoni yako kwenye comment section. E bwana, mimi naitwa Rich Mizuka, sauti ya vijana wa Afrika Mashariki. Namba 1 ni mimi, namba 2 ni mimi, namba 3 ni mimi, 4 na 5 na waachia nyinyi hapo. E bwana, tukutane kwenye video ijayo.
Okay, msijifanye hamjui, msijifanye mumesahau. Kesho ndio ile siku tarehe 7 mwezi wa 7, yaani namaanisha 7 7 ni kesho. So ukijua wewe ni askari, jua kesho ndio ile siku ya kufanya kazi, kwa sababu sisi lazima tuandamane tu. Sisi lazima tuandamane kesho. Na kama wewe ni kijana unasikia hii video, usiseme ati wewe hukujua kesho tuko kwa barabara. Hey, maskari sasa kesho lazima tufanye. Na mkijaribu kuua tu mtu kesho, mkiua sisi tunaua. Mkijaribu kuua pia sisi tutaua, kwa sababu mmetuzoea. Yaani sasa nyinyi kazi yenu ni kuua tu, alafu mnakuja kwa mtandao baadaye mnasema eti mnaanza kulipa watu familia zile ambazo zimepoteza vijana. Sisi mtakuwa mnatuua mkitulipa pesa, mkilipa familia zetu pesa. Sasa saizi hatutaki. Sasa tunataka tit for tat. Mkiua pia sisi tunaua. Mkiua pia sisi tunaua. So kesho ni Saba Saba na kila mtu ajitokeze kwa barabara. Lazima maandamano ifanyike. Na mimi nasema nikirudia, sitakosa kwa maandamano, na mimi ndo naongozanga maandamano. Mimi penye nakaa watu wanajua mimi ndo naongoza maandamano, lazima ikue. Maumbwa nyinyi.